Kwa sababu ya ulicho nacho. Huwezi ukapigwa bure. Kuna kitu unachobeba. Kuna kitu ulicho nacho. Kuna wakiweza wanatafuta wakumalize, wapate shamba, wapate watoto wako, wapate kila kitu, wapate kazi yako. Natangaza walichopanga hakitatokea. Nakwambia hakitatokea. Badala yake shimo wanalochimba wataingia wao.
Amina. Yes. Amina.
Jeneza wanalotengeneza wataingia wao.
Yes. Amen.
Wanapanga ufe wache watoto wako, watakufa wao, wewe utabaki.
Amina, amina, amina.
Sijui kama kuna watu wananielewa jamani mahali hapa.
Amina.
Tingishe mwenzako mwambie wapende watu.
Wapende watu.
Usiwaamini watu. Sinaomba mfano wangu. Hata mimi hapa tena watazama wa viongozi kwa jicho lingine. Yaani kuna saa ukiingia ofisini namwangalia kuanzia miguu mpaka kwenye uso. Hata mtu anapokuja mbele yangu anaongea na kuangalia. Mimi nakusoma. Hata mwendo wako nitausoma. Na kuna saa nitaweza nikaropoka mbele yako kama wewe ulivyo. Nikakuchekea lakini nachota ubongo wako. Najua huyu Yuda lakini sikwambii. Alafu ukija vibaya na kutafutia korongo. Nikudumbukize, utanidumbukize na kutafutia korongo. Na utaingia bila kujua unaingiaje. Unashangaa tu unaingia kwenye 18. Maumivu uliyotaka nipate yanakuwa juu yako.
Yes.
Leo mwanangu watafutiwa kina Yuda kwenye korongo. Wakati wanapanga mikakati yako nao wasoma wasukumia kwenye korongo waingie.
Amen. Amen.
Ili uende viwango vya baraka. Kuna mtu anasema hili somo tamu. Mwambie mwenzako tamu.
Sana. Tamu.
Guse basi mwambie tamu.
Tamu.
Mwambie ni pilau au nyama.
Pilau au nyama?
Au ni rojo.
Au ni rojo?
Ni supu.
Ni supu?
Mwambie ni nini? Mwambie ni nini hii leo?
Ni nini?
Steki. Hello?
Amen.
Hello? Kitabu cha Mathayo 26:36 mpaka 39. Mtu mmoja nisomee. Sema amina kama unabarikiwa.
Tasoma.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amen.
Soma mwanangu.
Inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao
Kisha Yesu akaenda pamoja nao
mpaka bustani itwayo Getsemane.
mpaka bustani itwayo Getsemane.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika.
wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Hebu sema akaanza kuhuzunika.
Akaanza kuhuzunika.
Unajua kuna mambo unapitia mpaka kwa kweli tunakuangalia tu unacheka, lakini huku kuna watu hapa mpaka unatembea barabarani. Nataka nikwambie ukweli, hata hapa wengine leo umekuja barabara uliopita kama ulikuwa mwenyewe unaenda mpaka unaongea ndani, maumivu yanakuwa ndani mpaka inafika sehemu unasema ma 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 ma. Yaani akitokea mtu akamwambia fulani ndio unashtuka kumbe niko barabarani. Kwa nini? Mawazo yamekujaa, maumivu yamekujaa, fadhaa zimekujaa, roho yako inatafutwa, roho yako inauma. Ndicho kilichotokea kwa Yesu. Alijua Yuda anamtafuta, vita imewaka. Akachukua watu wachache na wanafunzi wake. Wanafunzi wangu jamani, twendeni tukaombe, roho yangu inasikia kufa, twendeni mkanisaidie kuomba. Nilikuwa shujaa lakini leo nguvu zinaniishia. Nikitazama baraza linaloongoza wakina Yuda wamekaa. Ukitazama bomu uliopo, Yuda amekaa. Anafika kula, anawaambia, akachukua watatu. Alikuwa na wanafunzi wa siri fulani, mmoja wapo ni Petro, Yohana na wale wa Zebedayo. Akamwambia twendeni. Akamwambia ombeni, mniombee. Alipoenda akafika pale akajitupa, akaanza kuomba. Maombi yake ni haya: Baba, ikiwezekana, ikiwezekana. Kumbuka alikuwa mwana wa Mungu. Jamani, saa ya vita hakunaga cha mwanaume. Saa ya mapito hakunaga cha mtu mwenye nguvu. Kama Mungu atashuka kutia nguvu, unaondoka. Yesu akafika mahali akasema niombe, na akamwambia Baba, ikiwezekana, ikiwezekana, lakini sio mapenzi yangu yatimie, yako yatendeke, kikombe kiniepuke. Kumbuka yeye alikuja akasema, tazama mimi ndio mwana wa Mungu niubebaye dhambi za ulimwengu. Kumbuka kwenye kitabu cha Yohana anasema nimeushinda ulimwengu pamoja na mambo yake. Alikuwa anakiri tu ushinda kujitia moyo, lakini msalaba ulipokaribia Moyo wake mfadhaiko, hofu, mashaka, kukata tamaa kumemjaa. Kwa hiyo usimwone mtu amekata tamaa ukamwambia huna imani. Ni saa ya pito, anahitaji kutiwa moyo, anahitaji kuombewa, anahitaji kuinuliwa. Kama ulivyokuja hapa, umekuja umekata tamaa, na kuinua leo, na kutia nguvu leo, kwamba inuka, imarika, kwa sababu hilo halitakuua, hilo halitakuzika.
Yes.
Yesu alifika mahali na akaona kwamba ni saa ya kufa. Unajua kuna saa unafika, yani kama hujawahi kupita pagumu huwezi ukanielewa. Kuna saa unafika moyo unauma, unawaza mpaka kichwa kinauma. Mambo yamekuzidi. Endelea kidogo, akasemaje?
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Na akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Na hii nikwambie kitu kingine.
Wala
Unapopita pagumu, usiwakimbilie watu, usiwakimbilie marafiki, usikimbilie jirani yako, usimkimbilie mke mwenza. Kuna watu mkipata shida kidogo, mke mwenza, shida kidogo, kaka mtu. Shida, ukipata shida, mahali pa kukimbia ni kwa Mungu, mahali pa kukimbia ni kwa Baba yako wa mbinguni, mahali pa kwenda ni kwenye magoti, mahali pa kumimina machozi yako ni kwa Mungu.
Amina. Yes. Amen. Hallelujah.
Leo nakuelekeza usiwakimbilie wanadamu, hawana watakachokupa, hawatakusaidia chochote, lakini ukikimbia kwa Baba yako anakukumbatia, anakubusu, anakuambia mwanangu, usiogope, Yuda amejipanga sawasawa, Mafarisayo wako mahali fulani wanajipanga sawasawa, wachawi wako mahali fulani wanajipanga sawasawa, mke mwenza amejipanga amalize watoto wako sawasawa, rafiki mtu amejipanga kumaliza sawasawa, wamejipanga wasikupe hiyo ramani ya kazi sawasawa, lakini mwanangu, maadamu umekuja kwangu, nakukumbatia, ninakubusu, nimekufa kwa ajili yako, ninajua nina malaika kwa ajili yako.
Amina. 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 Amen. Amen.
Atatuma malaika wakati wako kwenye vikao, watasambaratishwa moja baada ya mwingine, watatoweka moja baada ya mwingine.
Amina. Amina. Amina.
Mse mwenzako mwambie, napenda kumsogelea baba yangu.
Napenda kumsogelea baba yangu.
Hebu sema, baba yangu ananijua, amenichora kwenye vitanga vya mikono yake.
Baba yangu ananijua, amenichora kwenye vitanga vya mikono yake.
Hakuna anayekupenda kama Mungu.
Yes, kweli. Amen. Amina. Amina.
Ni Yesu pekee ndiye anayeweza pambana na maadui zako.
Amen. Amen. Kweli.
Endelea, akasemaje?
Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Lakini si kama nitakavyo mimi, ila kama utakavyo wewe.
Wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala.
Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami
Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata ni saa?
hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Roho i radhi, mwili ni dhaifu.
Akaenda tena mara ya pili.
Hapa hapo Mungu atusaidie. Yesu alijua ni mpango wa Mungu kupita msalabani, lakini kuzimu imeinua vita na vitisho kiasi kuwa akitazama pande zote haoni msaada. Ni mpango wa Mungu kupitia unachopitia kwenda kwenye utukufu. Lakini naye shetani, maana hakuna unachopata duniani bila kupita kwenye vita. Saidia kumwambia mwenzako, mwambie unachotafuta hakiji kama maji.
Unachotafuta hakiji kama maji,
Guse basi, mwambie hakiji kama maji.
hakiji kama maji.
Naomba nikuongezee, maendeleo yeyote yanaletwa na vita.
Kweli.
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amina.
Mwambie mwenzako, maendeleo yeyote lazima kuwe na vita.
Maendeleo yoyote lazima kuwe na vita.
Na chuki ya maadui zako ni maendeleo ulionayo.
Amina.
Ukitaka kuchukiwa duniani, uwe na kitu. Kama una kitu, kila mtu atakuzooda. Hujawahi kuona kuna mtu hauna chochote, hauna chochote, kila mtu ni wa kukuita. Mwite huyo mama, mwite mama, tuna shughuli hapa, haja oshe vyombo. Tena wanaongea kabisa kwa kashifa. Ukienda pale, jamani, tumeona tukuite, yaani kama wanaonyesha wana heshima kwako, lakini ukweli ni kwamba huna heshima. Mwite yule kijana, yule mbaba hapo jirani yetu, yule ambaye hana chochote, hana kazi, mwambie aje afunge hema hapa. Anatuma Heshima. Wale wazee wameniita, fulani amekwambia ana shughuli nyumbani, unataka kuja kumsaidia. Unaenda wewe unafurahi kwamba naenda kumsaidia jirani yangu. Kumbe anasema mbwa huyo kashakoo. Unashangaa kila mtu anakutumia. Wewe kila mtu anakuita, kila mtu anakupenda mitaani, maana huna kitu. Ngoja waone, angalau Mungu amemfungulia mume wako na yeye mlango, jiona anakuja na kamaliboro maskini ya Mungu. Ngoja waone tayari na umebadilisha kiatu unafaa kanga. Ngoja waone na unasuka vizuri. Ngoja waone umeweka kasola juu ya nyumba. Ngoja waone na kosho umeingia ndani. Ngoja waone kitanda nao ulikuwa unalalia miti, kitanda cha godoro kimeingia ndani. Ngoja waone amani iliyokuwa ipo imeanza kurudi. Ngoja waone umeitwa kazini na ulikuwa una kazi. Ngoja waone unapokea mshahara mzuri na ulikuwa una mshahara mzuri. Ghafla mambo yana change. Hata salamu zina change.
Amen. Amen.
Hata muondoko wao na wewe una change.
Amen.
Ndipo utajua furaha yao ni kuona mume wako ni mlevi, ni kuona kijana wako mlevi, ni kukuona una kazi, ni kukuona unakufa, ni kukuona unakonda, ni kusikia kila siku ni magonjwa, ni kusikia umeshindwa 1 2 3. Nami natangaza nikwambie, Yuda mtangazie, hafi mtu hapa, hafi mtu hapa.
Amen. Amen.
Hebu sema hafi mtu.
Hapi mtu hapa. Amina.
Nyanyua mkono sema Yuda, umenisukumia kwenye mambo mabaya.
Yuda, umenisukumia kwenye mambo mabaya.
Ukifikiri nitafia kwenye huo moto, sitafia, utafia wewe.
Ukifikiri nitafia kwenye mambo mabaya. Utafia, utafia wewe.
Use basi mwenzako mwambie walionisukumia kwenye mambo mabaya.
Nisukumia kwenye mambo mabaya.
Sijui kama naongea na watu, mwambie walionisukumia kwenye mambo mabaya na wakawasha na moto, muda sio mrefu itawatafuna wao.
Nisukumia kwenye mambo mabaya na wakawasha na moto. Muda sio mrefu itawatafuna wao. Amen, amen.
Waliosukumia mdogo wako kwenye matatizo, muda sio mrefu uzao nao utakuwa wanachukua.
Yes. Amina.
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amina, amina baba.
Ninapohubiri hivi nasikia upako, nasikia nguvu inasafiri juu ya watu kwenye walipotoka. Kuna kitu kitakwenda kutokea.
Hallelujah.
Usivunjwe moyo na mapito. Mapito lazima yawepo.
Kweli.
Yaani nataka nikwambie, unachopitia ndio kinatengeneza ushuhuda wako. Kuna siku watakaa watu watakuona mahali, watasema huyu ndio Elihuruma, huyu ndio Neema, huyu ndio dada fulani. Watashika midomo. Kwa nini? Historia mahali ulikopita, umepita pagumu. Waswahili wanasema ukiona nyani kazeeka ujue kakwepa mishale mingi. Ukiona kuna siku utakuwa level ya juu, watahadisia, watasema amehepa mishale mingi, ametoka mbali.
Amen. Amina.
Nasikia upako ni kuvusha leo. Napozungumza hivi, kuna watu wanavushwa, kuna watu wanavushwa, kuna watu wanainuliwa, hawatabaki kama walivyokuwa.
Amen. Amina, amina.
Mwenye hatima na maisha yako ni Mungu.
Amen.
Mtu asikubabaishe.
Kweli.
Yuda asikubabaishe hata kama anakuumiza, hata kama amekuwa mwiba, kuwa imara.
Amen.
Usiache ibada, simwache kumwabudu Bwana, usiache kusogea madhabahuni.
Amina. Amina. Amen.
Sogea madhabahuni mara kadha wa kadha.
Amen. Yes.
Mungu akalali, hajawahi lala, hatalala.
Kweli.
Walichopanga hakitatokea.
Amen.
Kifo wanaoandaa baba akifa, sijui nikwambieje. Mke wa Ayubu alipomwona Ayubu anapita, unajua kuna wanawake pia ni mashetani, japo sio wewe, sio wewe, wewe ni mtakatifu. Ayubu anapita, ni kikombe ambacho kimeamriwa apite. Mungu alimwambia shetani, namjivunia mwanangu Ayubu. Akamwambia unamjivunia eh? Ni kwa sababu ana mali. Mungu akamwambia, hiyo tu, huyo ni kama ndoo, hatishiwi na vitu, ananijua mimi, mimi ndio chanzo cha kumbariki. Hatishwi na kukosa chakula, hatishwi na kupoteza mali. Shetani akamwambia, wapi Mungu, nipe nikamguse. Mungu akamwambia, okay, namjivunia mwanangu, usiguse roho yake. Kagusa. Shetani akatawala, akaja. Kuna mambo unapitia mwanangu, Mungu anakujivunia. Sijui bana, kuna mtu ananielewa.
Amina.
Kuna mapito unapitia, Mungu anakujivunia.
Yes. Amen. Amen.
Acha kulia kwamba wewe ni takataka. Kule mbinguni Mungu akikuangalia, kiti chake anazunguka na hicho kiti, ananesa hivi, ananesa hivi.
Yes.
Akitazama juu anasema, namjivunia.
Amen.
Shetani akaja akapita kwenye mali ya Ayubu. Akaanza, maandiko yanasema siku ile tumesoma, wale wana wa Mungu walipokuwa wakimwabudu Mungu, shetani akaja kwa njia ya upepo akawaua wote. Wakati anawaua akatoka, maandiko yanasema alikuwa na kama ngamia sio 5,000, Mwenye magari 5,000. Maana ngamia nyakale ndio magari. Na ng'ombe, mbuzi haisabiki. Kwa dakika moja anasema Washamu wamekuja, wamechinja chinja, nimebaki tu nikuletea taarifa. Kwa dakika moja kila kitu kimeisha kwa siku moja, sio kwa siku tano, kwa siku moja. Huyu anakuja anasema, bwana mkubwa, tulipokuwa mahali fulani upepo ilikuja ilituangamiza. Hajamaliza huyo akaja mwingine. Tulipokuwa mahali fulani Washamu wamekuja wamechukua ng'ombe zote wameua. Hajamaliza huyo amekuja huyu. Hajamaliza huyu amekuja huyu. Hajamaliza huyu amekuja huyu. Shetani anasema yes. Na utakoma. Shetani muda Yuda anapiga makofi, yes utakoma. Tuone huyo Mungu wako. Ayubu akasema yote namshukuru Bwana. Shujaa wa imani hanunguniki. Mwenye Yesu hana lawama. Mwenye Yesu halii ovyo.
Amina.
Biblia inasema haikumaliza muda watoto wake wote wakafa. Akaletewa taarifa, akararua joho lake. Akasema nalitoka nili uchi, nitarudi nili uchi. Biblia inasema katika mambo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Wewe unapita tu mahali pagumu kidogo tu. Oh, siku hizi hata sina kazi, siku hizi hata nimepigwa, siku hizi hata siendi hiyo ibada. Nimesikia hata hiyo ibada kuna watu wanaongea hivi. Wewe bado katoto, wewe kacha, wewe tena kapuuzwe, katakataka. Ufai. Shujaa wa imani hana kauli nyingi. Shujaa wa imani anayempenda Yesu anasema, je, nipokee mema kutoka kwa Bwana, nisipokee na mabaya? Shetani akaona, huyu ni kamandoni, ni jitu la mbinguni. Nilifikiri nikimpiga na magonjwa. Akarudi kwa Mungu. Akaenda kuzunguka zunguka. Mungu anamjifunia Ayubu. Mungu akamwambia Shetani, Shetani, umeona? Akasema wapi Mungu? Ngozi kwa ngozi. Ngozi kwa ngozi. Mwanadamu ataachilia kila kitu alicho nacho, lakini gusa nyama yake. Akamwambia, okay, namjifunia, ni mwanangu duniani, kamguse, ila uhai wake iko mikononi mwangu. Wacha nikwambie mwanangu, hata kama umekauka, nisikilize vizuri, hata kama umekauka kama maboriki kiuno hakionekani, maadamu roho inapumua, maadamu roho inapumua, maadamu roho inapumua.
Amen.
Mtu mmoja ananuka sema, maadamu roho inapumua.
Roho inapumua.
Angalia waliokaa masembete. Ndio Yesu anakujaga hivyo kuwaponya watu kwenye viti. Si ajabu ungenyanyuka, si ajabu unanyanyuka na muujiza. Wewe jifunze, maana anayetamka mtumishi wa Mungu hatamki bure. Kuna mtu Mungu anamtafuta leo hapa.
Amen.
Kuna mtu Mungu anatafuta aponywe leo.
Amina.
Kuna mtu Mungu anatafuta mweke viwango vya baraka.
Yes.
Mungu akamwambia, okay, Mungu yuko kwenye ile kiti chake, ile cha itabidi niweke kiti changu hapa cha kunesa nesa na mimi hicho hapa. Ili niwe naonyesha mfano.
Amen.
Hii madhabahu ni madhabahu tukufu bwana.
Kweli.
Mimi nikitaka kuonyesha mfano nawaonyesha mfano. Mungu amekaa kwenye kile kiti chake ananesa nesa. Naambia shetani, hujaridhika bado eh. Hujaridhika na mtumishi wangu eh. Umemnyang'anya kila kitu. Huoni kwamba anasema tu bado yeye ni Mungu? Ananikiri tu. Hujaridhika eh. Huoni kwamba amekata tamaa kwenda kanisani? Huoni kila siku yuko kanisani pamoja kwa anatamia? Huoni? Hujakata tu tamaa. Anambia wapi Mungu, gusa tu mwili wake. Akaja shetani, akamwambia nenda kagusa. Akaja. Kampiga Ayubu na majipu. Majipu, ukisikia majipu, hakuna mtu alipita mateso kama Ayubu mpaka leo. Hayupo, hayupo na hajatokea. Wewe unaumwa tu na kiuno, tumbo. Siendi ibadani. Tumbo, tumbo. Mchanga wa kiroho. Mchanga wa kiroho. Mungu anapotaka kukubariki, anaachilia kwanza madarasa ya majaribu. Anaachia kwanza madarasa ya moto. Yuko mama sasa hivi anapita kipindi kigumu kwenye ndoa, kumbe kwenye uzao wake kuna wafalme, kuna watumishi, kuna makuhani.
Amen.
Na shetani anampitisha ili ajiue, ili akate tamaa. Nataka nikwambie usijiue, wakumbatie wanao, waombee wanao, kuwa na imani, subiri saa ya Bwana. Kuna siku itafika, waliokucheka, waliokudharau, uliwabeba watoto wako na maliboro, uliwabeba una nguo, ulilala uchi kwa ajili ya watoto wako. Saa inakuja, wataitwa waheshimiwa, watakubeba, watakubeba.
Amen. Amina.
Ndio vita Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ayubu akapigwa na majipu. Hebu sema majipu. Majipu, sema majipu.
Ipo.
Yanatokea kwenye utosi wa kichwa mpaka utosi wa miguu. Wewe sasa hivi ikitokea kuna jipu moja kila saa moja tu, yalimtokea mpaka kwenye macho. Yaani hakuna sehemu, akifanya hivi anatumbuka, akifanya hivi anatumbuka, akifanya hivi anatumbuka, akifanya hivi anatumbuka, akakonda akawa miti. Lakini roho inapumua. Ndipo utajua hauishi kwa ajili ya fedha wala kwa ajili ya watu, unaishi kwa kinywa cha Bwana wa majeshi.
Amen. Amina.
Kitabu cha Torati inasema Mungu husema neno na mtu akaishi. Hauishi kwa ajili ya hao wanafiki, hauishi kwa ajili ya bosi anayekuringia.
Amen.
Ndio maana mwanangu nikwambie, hata ukiajiriwa usinyenyekee mpaka unafanya vituko. Iwe unajua kwamba aliyekupa hiyo nafasi ni Mungu, na hata wakikufukuza milango bado iko mingi, milango bado iko mingi. Bado Mungu anaweza akafungua milango.
Amen. Amen.
Kuna watu wanakuwa watumwa mpaka wamwabudu Mungu kwa sababu ya binadamu.
Amen. Kweli.
Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Kabisa.
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Ayubu, maandiko yanasema akaenda kutafuta kwenye jiko ambaye kuna majivu ili yawe kama msaada ya kupooza yale majipu. Shetani anaongeza, hii ni jitu, hii ni alifi. Rusha mishale, anasema sifi. Anarusha mishale kwenye kichwa, sifi. Anarusha kwenye tumbo, sifi. Anarusha kwenye mguu, sifi. Anarusha kwenye tumbo, sifi. Anarusha kwenye kichwa, sifi. Leo watangazia maadui zako ambao warusha mishale, waseme warushe 300 mia ngapi, watangazie sifi.
Sifi.
Maana roho yako shetani ameambiwa mtese, roho niachie.
Amina.
Ndio maana Yesu akasema muogopeni yeye auae roho na mwili.
Kweli.
Akawa anajikuna, anajikuna. Hebu sema anajikuna. Kila saa ni hivi tu, hivi tu.
Anajikuna.
Wale ambao wameshikwa na fungus wanaweza wakaelewa wanachosema, lakini bado hujafikia kitengo. Anajikuna tu. Siku moja mke wake akamwangalia akasema, sasa huyu naye ameshakuwa marehemu. Kuna wanawake wenye tamaa ya kishetani. Ndio maana nasema huyu hapa yuko wapi eti? Napenda kumtolea mke wangu mfano jamani. Simwamini, nampenda. Sasa hivi tukwambia I love you daddy, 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 daddy. Maana chakula kipo, sketi ipo, kiatu inapatikana, cheni na mkufu anapata. Ngoja iumbe. Hata kama ukinichukua unanitazama, ni kweli. Ni kweli hiyo. Ni kweli hiyo. Ni kweli hiyo. Haijaanza kwangu bana. Mimi sijasema, Biblia ndio imesema tayari. Akasema, akamwangalia jamaa anavyojikuna, akasema huyu ni marehemu wa kumaliza, anahesabu siku aondoke. Akamwangalia akamwambia, hivi wewe. Ndio maana wanaume mlioko hapa msipende kukaa na wake zenu mara kwa mara, kila saa, kila saa mgongoni, kila saa mgongoni, kila saa mgongoni. Jikoni uko naye, sijui kitandani uko naye. Hata ushamba. Hata kama mama atanichukia. Yaani unakuwa karibu na mwanamke mpaka unamkosa, humpi hata apumue. Magomvi mengi ya ndoa ni wanaume wengi kupenda kukaa nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hata kama wakinichukia chukia hatuforoka. Yaani pamekucha unakaa mpaka jioni, kesho mpaka jioni. Masaa ya kukaa na mwanamke iwe machache. Hata kama watanichukia. Narusha nondo, sema rusha nondo baba. Muulize mwenzako, mwambie kama unaumia umia tu. Masaa ya kukaa na mwanamke iwe machache. Hata kama una kazi toka. Waswahili wasema mtembea bure sio sawa na mkaa. Utaenda baadaye utasonga utaambiwa pole mume wangu. Sema asante. Hujapata chochote? Sijapata, namtumaini kesho Mungu atanipa.
Amen.
Alafu funga mdomo, usiwe na maneno mengi. Maana ukiwa na maneno mengi wana maneno mengi. Baraka. Ukikaa naye kila saa, Samahani mama, sijui mama yuko hapa. Samahani. Unakaa magomvi mengi ni kutokana kila saa huko. Mara simu imeingia, nani huyo? Mara nini, nani huyo? Je, nani huyo? Ehe. Sasa toa kelele nyumbani mwanaume, toa kelele. Toa kelele. Ukiamka asubuhi nenda. Ukija jioni, hapa unakuja mpya. Naye anatakiwa ukirudi hivi anakuona mpya. Karibu mume wangu. Masaa ya kukaa pale ni kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 6, sijui saa 4 kitandani. Kitandani mnawaza wote Mungu, God, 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 leta chakula, leta food. Yeah. Asubuhi kumekucha, tuachane. Pita zako ni pita zangu. Wewe kachunguze ndoa zenye vita. Ni yule ambaye uko wapi? Uko wapi? Jamaa mmoja alifukuzwa kazi kwa kufuatilia mwanamke. Yaani yuko kwenye kazi ya ulinzi ya mshahara mkubwa, usiku anajibia kwenda nyumbani. Nimesema. Kwenda nyumbani kazi ikaibiwa. Anarudi nyumbani. Asubuhi anaambia mzee, una kazi imevunjwa. Anasema sijui. Mzee, nini shida? Yaani anaenda kulala nyumbani, yaani saa 11 akimbie, maana anamlinda. Sio upumbavu, huyu ni upunguani wa akili. Nawapa kila kitu, hata kama unasema nasema nawapa kila kitu, pokeeni mkajifunze.
Amina baba.
Kafukuzwa kazini. Amefukuzwa kazini. Amefika nyumbani. Nimefukuzwa kazini. Kwa nini? Kazi imeibiwa. Ushamba wako. Mwanamke akaanza kumtwanga Mungu, ushamba wako. Wewe unaenda kuacha kazi za watu uje kulala nyumbani kwa sababu una nini. Sasa unatukana mimi, yeye kutukana ushamba wako, nataka chakula. Debe la unga liwepo hapa ndani mzee. Baada ya muda ni vita. Vita akasema bora wamenuka, ngoja nikimbia Nairobi, yuko Nairobi. Sasa umekaa mbali, hujakaa mbali. Je, ungetuliza akili ukaangalia kazi ya watu, si watoto wangeshiba? Hata kama yule amenichukia, unaona yule alivyonichukia? Fuara wewe, chukia, umia, ikupate, tengeneza, kaa vizuri, kaa vizuri.
Amen.
Hebu sema ya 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 ya.
Ya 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 ya.
Sema leo akina Yuda watakusanywa.
Yuda atakusanywa.
Sasa mke wa Ayubu alipomwangalia jamaa akamwambia, hivi wewe si bora tu ungekufa? Hakuna faida ya kuishi kwako. Jamaa hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote, hawezi. Si bora tu ufe. Lakini si anamwambia bora ufe kwa sababu ni kweli. Tayari ana michepuko. Kwa naona anayenizuia ni huyu takataka, japo amekuwa mifupa. Si afe tu anipe uhuru niolewe. Hivi una taarifa kwa asilimia kubwa ya wanandoa wameshaachana? Ni kwamba tu wako kimwili. Sema nisiseme. Geukia mwenzako mwambie, sema niseme nisiseme. Mwambie niseme nisiseme. Mungu sikupangoja nikudokeze alafu niondoke. Asilimia kubwa ya ndoa za Wakristo tunasemaga hakuna talaka, lakini asilimia 90 kuna wanaotamani kuingia kwenye ndoa, kuna wanaotamani kutoka. Kimwili walikuwa kwenye nyumba hii moja, wanatembea barabarani. Huko ndani wameshaachana siku nyingi. Kila mtu na kitanda chake, kila mtu na kijiko chake, kila mtu na sanduku lake, kila mtu na viatu vyake. Ukiingia kule ana kitanda chake, ana kitanda chake. Lakini wakitoka asubuhi ni mke na mume. Kiroho hawapo. Ni kimwili tu tunaona ni ndoa, lakini wameshaachana siku nyingi. Mwanamke yuko Afghanistan, jamaa yuko sijui Sudan. Sijui kama unanielewa mtu wangu. Tunazuia tu talaka wa Kristo, lakini ukweli ni kwamba wengi wao unatamani kuingia, kuna waliochoka. Ingekuwaga mwanamke, yani nikasema siku moja ningekuwa mimi na maamuzi Tanzania hii, hebu sema Tanzania hii, ningewashauri maaskofu wote tubadilishe sheria. Tunafanya hivi, mtu akipata mume au mtu akipata mchumba, akija kanisani kwa mchungaji mwambie, umemwona huyu, unampenda, na unampenda, Sasa sheria ibadilishwe. Kabla hatujafunga ndoa au kabla hamjaishi, sheria ni hivi: utaenda kuishi na huo mtu kwanza miaka 3. Baada ya miaka 3 rudini hapa. Kila mtu atoe statement. Uko tayari kuishi naye? Eh. Uko tayari kuishi naye? Eh. Nakwambia sasa hivi tukirudisha watu wote walioko hapa, tukamwambia haya, imegeuzwa sheria. Kila mtu miaka mitatu mitatu, leteni majibu. Nakwambia ndoa nyingi wa kila mtu atasema, yani kuna wengine watasema asante Mungu umenionaje? Uongo kweli? Uongo kweli? Unaona kumbe ni kweli. Mimi sijasema kweli, nyie ndio mmesema. Ingekuwaga hivi. Ingekuwaga hivi, ungeona vituko. Mtu akija, baba, miaka 3. Miaka 3 niliokaa naye. Miaka 3. Yatosha. Naomba isifungwe. Fungua kitanzi. Kila mtu anachukua msingi zake. Unaona vichwa vya watu ilivyo, unaona? Mwingine anasema hata mimi, yani mimi ndio ningekuwa namba 1. Unaona huyu anavyosema, unaona? Wangapi wanasema nabarikiwa? Ongeza makofi kama unasema napokea, napokea, napokea.
Pokea, amen.
Mguse mwenzako mwambie ni kweli sio kweli. Mwambie wewe ungemwacha baada ya miaka mingapi hata? Kuna wengine hata hawamalizi miaka 3. Miezi 6 tu. Sema tui. Sikujua. Angalia mwanaume uliokuwa naye, mwanamke uliokuwa naye, mwambie vipi? Kuna miaka mingapi na yeye?